Bwana, leo hii tunaanzia kwa bidada Asia. Asia bana alikuwa anaongea na simu na Merali kumpa taarifa kwamba hivi mwanae amepata ajali ili hajapata madhara makubwa. Asia akamkatia simu bidada Merali baada ya kuchungulia dirishani na kumkuta Kema pamoja na Helen wakizozana. Sasa Kema leo hii bana amerudi nyumbani akiwa amelewa. Lengo la bwana mkubwa kulewa ni kumtapikia bidada Helen nyongo. Nyongo ya maana gani? Nyongo ya maana kwamba hivi sasa anamwambia bidada Helen ukweli wote kwamba yeye huko nyuma alikuwa na mwanamke, tena alikuwa na watoto wawili. Alishindwa kurudi kwake kwa sababu alipata kuambiwa na Helen kwamba ana mimba yake. Kwa hiyo akabidi ambwage mwanamke wake wa zamani na kuamua kuwa na maisha na bidada Helen. Huku bwana mkubwa amemwambia hivi, umenivunja, umenivunja kila kitu, umetenganisha mwanamke ambaye alikuwa anampenda, kila kitu changu, malaika wa moyo wangu. Maneno kibao kumsifia ex wake. Sasa kumbe yale maelezo yote bwana mkubwa Kema alikuwa anaongea nayo, anamwambia bidada Helen, Asia alikuwa anayasikia kupitia dirishani. Lakini bidada Asia alikaa kimya huku machozi yakiendelea kumbubujika. Mwisho wa siku bwana mkubwa akauliza, je, huyu mwanamke unampenda? Akumjibu chochote bidada Helen, akaamua sasa kuondoka. Nekmi alitaka kumpa msaada bwana mkubwa kumsindikiza mpaka chumbani, lakini aliambiwa wewe fanya mambo yako. Sasa akafuata bidada Helen. Helen akamwambia wewe niache, nenda zako. Bwana mkubwa akakutana tena na Asia, lakini Asia kumuongelesha chochote wala Kema hakumuongelesha chochote. Kwa hiyo akatoka mpaka nje, wakakutana tena kupitia balcony ya vyumba vyao. Kwa hiyo hawa wawili wakapata kutazamana, lakini hawakupata hata kuongeleshana. Bidada Asia akaingia zake ndani baada ya kukutana macho kwa macho na bwana mkubwa Kema. Kema hakuongea chochote, aliingia zake na yeye ndani. Kema akaingia tu ndani, vua koti, kajibwaga kitandani, bwa kalala kama mzigo. Helen akaingia ndani kimya kimya bila hata kumtikisa kumfanya chochote, sababu amepewa michambo michambo kweli kweli. Helen akafika akalala pembeni kwa bwana mkubwa mpaka asubuhi. Asubuhi palivyokucha tu Helen akaamka wa kwanza, afu kaenda usaa dirishani pale, akawa anatafakari maneno ya jana aliambiwa na bwana mkubwa Kema. Sasa Kema, oh, mpenzi, habari za asubuhi. Sasa, mpenzi, leo umeamka mapema? Ngambia ndio nimeamka mapema. Niambie, huyu mwanamke bado nampenda? Huyu mwanamke ni nani? Sasa akaanza kumbushia mambo ya jana. Sasa bwana mkubwa kumbushiwa, akanapiga denge denge denge, anapita anajaribu kukwepa kwepa, lakini bwana mkubwa akaambiwa leo hautaweza kukwepa haya maelezo. Tafadhali nakuomba uniambie huyu mwanamke bado nampenda? Ambia sikiza, haya ni maisha ya nyuma. Mimi naye sasa hivi ni mtu na mke wake na tuna mtoto. Tafadhali nakuomba ujiandae kwenda kazini. Leo umesema nenda kwenye kampuni. Lakini bidada Helen alikuwa na jazba na hasira na bwana mkubwa Kema, lakini Kema hakumwambia chochote Helen, huku akiendelea kumbembeleza kwamba jiandae uelekee kwenye kampuni yetu. Bidada akaambia usiniguse, niache niondoke zangu. Kwa hiyo bwana mkubwa akaachwa pale kitandani akiwa bado amelala zake.